Haleluya. Mungu akaniambia niongee juu ya terme ya bure. Bure. Materme mingi tunazisemaka na hatujui gisi tukunajifunga maisha. Depuis nilianza tembea na Mungu nimejua gisi we mwenyewe umeokoka. Haleluya. We mwenyewe umeokoka, itika gisi uko plus que diable. Usinifate na kushangala. Tushapokea mgeni, we ushukuru tu. Ukipenda evangelisation itapita na pale. Kuya uende ono tapona. Arudie nosha pona. Amen. Roho kuya utapona. Magonjwa yako ule arudie na ushapona. Kwanza bakuye magharibi. Si leo sezere tuko na. Bakuye na magharibi. Ile don, acha Mungu afanye kazi na wewe ikuguse. Na wewe ikutumike eko. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema pale na kitu kingine akasema yeye enseignement njo yenye ilimfungulaka. Mulisikia pale? Ambia mwenzako sasa hakusema maombi. Mafundisho njo ilimfungulaka. Mungu ananifuata bien. Hata alikuwa naombewa, me kwanza manini? Mafundisho ilikuwa nageuza akili. Anasikia mafundisho inageuza nini? Akili. Akili. Na mpaka leo ashaka kuwa responsable. Amena. Haleluya. Maana acha nikwambie, saa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Saa umeokoka, badi mtu kama adispose roho, kama hauhame bie, njo vitu vinachelewaka. Njo vitu vinachelewaka. Ule alistuliwaka tu niko nafundisha, kisha ava nifundishe iko kama haiko hivi Eli. Ava nifundishe. Mimi nasikia tu Mungu ananiambia, ambia Eli ule anaombea batu hapa bagonjwa. Na hajui gisi anaweza ombea bagonjwa. Nikamuita kuya hapa. Bagonjwa mupite huku, huyu anabaombea. Na batu bakaponaka. Na haya fasi siku ngapi? Maana roho ya mtu inaombe kuwe namna gani? Tayari. Tu roho ikikuwa tayari, kenye kiko ndani yako Mungu anakitumikisha. Kama ndani yako mko commerce, utaone na huta inaenda juu, ulikuwa tayari. Kama ndani yako mko nini itahuta tu. Kama uko wa kucreate maizine tu na itahuta, unatengeneza izini. Unakuwa naona izine kama utatuletea ya mai, kama ya ji, kama ya nini. Ile ndio niko nataka ikue. Kama mimi tu kuna Mungu mkubwa. Mimi niko na forme hapa watu wakubwa wakubwa wenye biko na renommée. Njo yenyewe niko kwako hapa. Njo wewe usikuwe unajirudisha chini na Mungu naye kunataka upande. Kwa msa wewe mwenyewe uliokoka, hii kukubali Yesu, naamini uwezo wa damu ya Yesu. Ni zambi, desobéissance njo ilituseparaka na Mungu. Desobéissance njo ilituseparaka na Mungu. Sauti iko na uzima. Mungu ananifuata. Sauti na umbaka inaweza kuumbia kema, tena inaweza kuumbia kibaya. Sauti tu yenye ulisema itakuumbia mema ubie na kuumbia mabaya. Sasa isa uliokoka unakutana peshe ilifatanaka na gisi baliitika nini? Sauti. Senye Eve anaitika sauti ya shetani, mara moja ikafanya kazi. Inamubeba, inapata njia. Ndaweza adaju nimeweza Eve. Na mara moja na Eve naye anatosha sauti kula. Na Adamu anafanya nini? Anakula. Sauti iko na uwezo. Neno inaumbaka mtu. Yenye ulipokea inakuumba. Maana nishakuta we mwenyewe ulishakaokoka kwa najiumba kwa maneno ya mzuri tike tike. We usiitikake gisi vitu vitashindikana.
Usiitikake gisi, maana uitike kwanza gisi weye haudépendre na we mwenyewe, mais unadépendre na Mungu. Mie nishakuwa wa Mungu. Nilikwambia hapa jana ulinunuliwa. We bali kununuaka. Jiachie mwenyewe alikununuaka, na kujiachia yeye ni kumutii tu. Kumutii tu, unajiacha yeye njoo. Sasa hii kinywa yako, ile kinywa. Haleluya. Ile kinywa saa umeokoka, ile kinywa itafanya kazi. Saa huyaokoka, ile kinywa itafanya kazi. Mungu unanifuata? Batu banakuwaka na question, unasikia mtu anasema pourquoi bapaye mingi unakutanaka bao makazi yabo ziku natembea, haendaki hata kubafumu, haendaki hata wapi, me kazi ziku nafanya nini? Ziku natembea. Kuko kitu yenye alisha confesser, mimi najua nitaréussir hii projet. Uko naona? Ameitika gisi ataiweza na atajitia nguvu yote. Me weye sasa unaendaka mwayo na doute, umefanya projet tena we peke unatia doute, eske hii nyumba yenyewe mimi nakamata plaque hii ndaiweza kana? Si we peke. Ile doute bara mwe nakurudisha wapi? Nyuma. Kule muintérieur ya mtu unakutana muko niko wa bure. Ile niko wa bure haiko mukinywa hapa kuisema, lakini façon d'être yako, comportement yako, gisu kuna kuwa iko nasema ke niko wa bure. Mpaka na mumevalio unataka nguo ya kuvala ya mzuri pale, unavala tu yenye takupa masusi, niko wa bure. Watawatambua je kama mumeokoka? Kwa kutazama matendo yako, matendo. Tazama matendo, haleluya, matendo. Manake gisi comportement konjo inakwambiaka kwenye uko. Kama unajizarau, si bure ni mazarau. Kama unajizarau na hamu ya kujipodoa kwa mama haikuwaki. Unaweza kuwa unasema mimi sitaki mapodoezi. Hapana, iko puissance ya niko bure njo iko kule ndani. Puissance ya niko bure, nishachoka. Tulibianzaka zamani. Hakia kwaka na kitu. Kwanza tushakomala, tushazeeka. Uko naona? Niko bure. Mara moja ile niko bure inaongeaka na mumaisha. Mara moja nyele hata ule suki wako unakuta kwanza isha kwa mamboto ishiisha. Hakuna tena gisi ya kusema tena uiaranje na kukichwa. Inakuwa kwa tu. Mko naona yangu gisi niko na iaranje. Niko nakosa wakati ya kuingia tani me na profiter tu au moins pa faire nini? Baichore tu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Me unaenda kuta mtu mwenyeko mweza je kumie, iko na miaka ya chini kumie. Iko tu pale je mafu. Hana tena wakati ya kutia kapudre na njo vile tu batu banakuona kama wa bure. Kisha nakuwa nakosaka kama ni nini, mimi naombaka, mimi natoaka, sipatake wa kunipa. Wewe ushakajifanya mo wa bure na ile maske ya bure njo ishaka kuvala. Mungu nanisikia na. Me sa mtu kunajitia tia tu ni ngali niko na Yesu. Ni uzima wa nini? Wa milele. Mara moja kuta hapa tu tuende. Ni kuchora kwanza inaomba mimi naanza tia tilo ya kugunja mpaka hapa. Mimi na créer yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mie mimi naikalaka naangalia banduku bazee. Mie nimeishi na bazee. Mzee sana tafuta mwanamke wa kuoa banduku la joie. Hatafutake waaje yake. Unaenda shangala mzee wa maswasante kunda chagua fio wa 24 25. Huyu mzee kuna waza nini na? Angali na jijua mo wa maana yeye angali bien. Anajijua mo jeune. Badi niko nabo bakutafuta kuoa.
Yesu mzee iko natafuta mtoto mdogo. Mpaka mimi naanza jiuliza, mpaka mwingine akaniambia nini? Anasema seme inaomba akibana mkono wa bibi asibane mfupa. Inaomba abane mnofu. Mzee asenoomba abane. Mimi naangalia kwa yake shaka kwa mfupa. Kisha yeye anataka bibi mwenye akibana mkono wake abane mnofu. Ah, maanake huyu yeye anajua angali. Sasa unaenda kuta mama haya fika tena mwaje ya ule mzee. Yeye ashakajiacha mo mzee. Haleluya. Ile bure inajitafsiriaka mugisi uko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Gisi uko mara moja unakuta mie niko bure. Mara moja mtu anavala pantalona haiko repasi. Mie niko bure. Akipenda anaweza toka na kwake na hakoki. Tu anaenda kwenye kunaenda. Iko bure tu anatoka. Ashajifanya mo wa bure tu. Na sasa huku na kwa hivi mara moja ujue gisi hakuna yenye maana yenye tafikaka kwako. Kwako kutakuwa kanafika tu vya bure. Vya bure. Uko mwanamke utakutosha kwa tu bure mbele ya Bwana. Bwana anakuwa anasema sasa badi. Bibi anakuwa sasa banduku huyu bwana nako sasa kama akonsidera ke vyangu jua nini? Ah ah, kuko puissance ya bure. Unalamkaka asubuhi hautakoka. Bwana anakuona tu ase ehe. Wa bure. Ukishinda kwako kwanza unashinda na kangi moto. Yenye banasukishaka nao jungu hivi. Nguo yenyewe unavala tena ndio nenda nyangula nini? Uko wa bure. Unakuta Haleluya. Unakuta mtu nakusukula, maana kufanya kila kitu tu ni bure. Ah, ni bure dia tana shida niko najisumbua. Kila kitu shaka kuwa bure. Sie bakuokoka hatuko ba surtout roho ya mtu kibebana na mahitaji. Anafataka shindwa kwa kila kitu. Kila kitu. Unakuta mpapasa alikuwa kaenda tafuta bibi, anda kabisa niko smart. Akishamfikisha anajiona ama wa bure. Anaanza vala chemise yenye banaweza beba ama na avoka. Si mie na kwa kati niko naangalia na sasa hii style. Hii style kuna sehemu hii kuna mahitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Huko nakuta mtu iko natosha na manguo kukamba, anakia zitia mkiti. Ni bure, mwache salo yenyewe hivi. Zitie pale. Kila kitu yote iko tu ni nini? Ni bure. Banatosha manguo kukamba, banakia zitia msalo mkiti. Vui. Ni bure. Maana ile ni bure. Ishakafika mkila kitu. Akipenda nalala na bila kunawa. Na dunia yenyewe ndio ya wapi? Acha nilale, analala. Ah, Yesu Baba. Ah, oh, akukunguta kunguta migulu. Wengine akaniambia yeye anafaki hivi. Migulu, ah, madrani yangu di. Mie peke ndavulaka, analala. Ase kumbe na nimechoko. Sasa senye muro wako muko ile. Ah, mwanga momai di siko sombe naye tatusumbua. Mara mwa june sombe. Iko bure mwanga momai. Hakuna tena kusema nipige sombe nye bie. Ah ah, iko tu sombe. Itie kumoto, unakuta mtu kunasema mtapiga ile sombe. Haijali. Haijali watoto waipige. Na njo vile sombe tatokota pake taivya haitapata samaki ya kutia amu.
Juu haukukonsidere sombe mwenyewe. Amen. Haukukonsidere sombe mwenyewe. Ile saa ukaza ni bure, ni bure, ni di kukwafe naye haina kwafe ya kila siku inda kwafe tena nyuma tena zinaota sasa hivi. Kwanza nywele yangu zinota mbio mbio. Anaenda kwanza ana di ndakwafakata semene ingine. Unakuta ye kila kitu shaka kwa nini? Bure. Hata kinywa kwa haisemake ni bure, matendo yako iko na temwanyeke ni bure. Faso yenye kunaishi iko nasema ni bure. Badi munisaidie yenye niko nawaambia, kila mtu ahame pale. Kila mtu ahame pale. Sa ndani yako mumekuwa ile kuvunjika moyo. Mara moja unaanza fanya kila kitu tu. A, D, A, D, A, D. Mitie pale nanjo atakulia kwavyo. Mara moja bibakie pale hata pusiere kunaenda kwavyo bo tu. Uko naona? Mko nanisikia? Mko najipata lakini. Wangapi biko nasikia? Muhame pale. Hivi vitu inakuwa sana hidogo hidogo. Maisha. Weye gisi huko wa kutangaza Kristo mukila pwe. Kila pwe iko ya maana kuweye. Kila pwe manake unakuwa nakuta hata kila kitu kulala ndalala kwa utukufu wa nani? Wa Bwana. Mimi nakoka, mimi nalala. Haleluya. Mimi nalamuka, nalamuka na furaha. Mimi nakoka. Mko nanifata? Mimi navala, mimi navala na nini? Na furaha. Hapa niko natukuza Mungu wangu. Kama ni kuaranje vitu mimi naviaranje, mimi najua niko natukuza Mungu wangu. Kila kitu Mkolosie 3:17 ase kila jambo muifanye kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Kolosie 3:17. Hasa unaenda kutana tafsiri mulimwengu ya roho ya kusema iko mu comportement. Unaweza kuwa hausemaki, mais façon d'être yako iko nasema. Maana unakuta ile matendo yako njo kinywa yenye kuna kiri. Njo kinywa yenye kuna kiri. Maana gisu kunakuwa kule mulimwengu ya roho na ulishasema ni bure. Ni bure. Na dunia yenyewe njo ya wapi? Ehe, si ni ya zambi. Na njo yenye kwamo. Mesia tuko mudunia ya zambi. Sie deja tuko mbinguni. Haleluya. Gisi sie tuko wa mbinguni, kukiri yetu kusema matendo yetu acha itangaze Kristo. Mukila pwe uko napiga sombe na shukurani, mutie ndani ndembi, mutie ndani poivron. Hata vile haviko mimi nasema tu muipige, mimi ya Mungu atatuletea poivron. Mungu atatuletea hai. Mungu atatuletea na samaki ya kutia ndani. Gisi tushapata sombe, tutapata na vya kutia ndani. Mako ile deja unaona mtu kunaishi tumaini tiketike. Sombe haitaivya na haiyapata ndembi ubie samaki ubie nini itaivya. Hii wakati ya sombe kuivya iko wakati mrefu kwa mtu wa Mungu na wameleta vya kutia hamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani yako unakuwa nasikia, niko na vala, mimi najua Mungu ataleta zengine manguo. Niko na vala, mimi natukuza Mungu ataleta zengine. Ile langage ya kuko kuzivalavala hapa kisha nyuma na kia kosa nguo. Ile kwa bapagani. Pagani njoko na ile langage na ile comportement. Lakini we chrétien unajua gisi kila siku ni siku ya nani? Ya Mungu. Kila siku unaitiwa kutukuza nani? Mungu. Jo wewe utavala, unasikia hapa niko navala kwa utukufu ya nani? Ya Mungu. Ile imani inaendaka mara mwana mfaso d'etre. Mtu wa imani hashindaki hata kuna sema sema niko na imani. Mtu wa imani inajulikanaka mara moja mu matendo yake. Gisi kunaishi, gisi kuna waza, gisi kuna sema. Yeko kule mtumaini, yeko kule anaitika, nishakafika kwenye kuko vitu. Si ndio imani ile? Na tumaini anamwambia atakupa havyo. Maana unalamuka na unasikia ile maneno ya mupige ile loso me msipige yote juu hatujui magharibi kama vitakuwa. Asubuhi mara moja anza huwa hivi maisha.
Mupige mushibe. Mimi najua Mungu atatusumbukia. Me hapana ile mupige msipige yote juu hatujui magharibi vitakuwa. Ungali nawaza magharibi tena ni yako. Ni ya Mungu. Ni ya Mungu we. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ununue samaki moya mutaikatia katia mzuri biju. Kesho njoo tutawezaka tena kuuza ingine. Usiuze mbili. Bakiuza mbili na kwa moya muitie pale mzuri na kesho tena tutatia mwingine. Na tuko nasikilize yenyewe Mungu atafanya kusi. Ile haiko hekima. Iko kushindwa. Kukosa imani. Kisha mtu anakuwa anatafuta samaki mkibakuli anaikosa. Anaviringisha lushe wapi? Henosu henosu. Uko nasikia harufu ya samaki. Sasa samaki iko humu wapi? Omwe ikue hivi na ilikuwa tu ile. Tena usikie ke tunakula hii metu yeye tutashiba samaki Mungu ataileta tu. Maana wewe huko wa kuishi kuikala mwesheki. Wako fazi ya reisite. Uko mklasi ya bakuweza, tangaza niko mklasi ya bakuweza. Examen inaombaka tu mwanafunzi anafanya nini? Anaiweza. Sasa kumekuwa samaki moya, mewe unasema mimi najua samaki itakuya, roho haitachafuka. Tukule samaki ni mbili, tumupige tukule, Mungu atalete ingine. Me ile mubembeleze ile samaki juu hatujui. Muhame pale. Mamboga ya kesho mpakule polepole kule juu na msisahau na kesho. Ha, isha hivi hata tuiwekee kesho. Bongo wako tutakula tushibe. Kesho Mungu ataisumbukia. Pandia mwile imani. Wachoyo wanaweza kiko ba ekonome, kumbe na haiko ekonomi. Ikunaanza kunafanya ekonomi, kumbe kunafanya njobu choyo. Ekonomi kwa Mungu ni kutosha. Kama unataka fanya ekonomi kwa Mungu, maana uitike kukua mtoaji. Kisha sasa uko natoa pale uko nafanya ekonomi. Juu Mungu hata kuachi videjo kwa maneno ya baraka. Uko munjia ya baraka. Ushashimama fazi ya baraka. Umeshimama muneno. Musikuwe na sahau gisi neno njo uzima. Neno njo miujiza. Neno njo maisha. Haleluya. Neno njo maisha. Kula hata ingine chakula na haikutoka mkazi yako, itokee munjia za Mungu. Nilimwambia anasema mie niko tu materiel didactique. Kwa nakiri mie mimi na siko abure. Mie niko materiel didactique. Haleluya. Na huko naanza sema niko materiel didactique. Juu baliombea hapa oro jana. Mimi sina niko naombea mwingine wa oro kule ye Papa Bahati. Niko tuko namuombea kule na nye mko huku mko naombea oro. Mungu akabambia mtaona na alama. Si hivi. Mie njo huyu oro kwa masikio yenye balenepa. Jana mimi napokiumu oro bijua noro. Mie materiel didactique. Juu mimi nakiriki mie niko materiel didactique. Mie siko wa bure. Niko wa maana na oro ni ya maana nenomba oro nifike eko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza tena siko wa bure. Baba unisamehe kukomportema yenye nakuwa nasema niko wa bure. Mimi nahama pale. Mimi nahama pale. Niko wa maana. Ukijua gisi uko wa maana utajifanya wa maana. Mesa unaiwaka gisi uko wa bure unajizarau. Ile kujizarau mara moja inafanyaka ukwe na kwa tu mubya mazarau tike tike. Mkila kitu mkukula tu ni kujizarau. Woga woga, wasiwasi, culpabilité ya kesho. Ah? Kisha unakuwa unasema niko na Mungu na uko njoo na wasiwasi. Sijui kesho vitakuwaje. Mpaka na sauti ya Mungu inakuyaka inakwambia tosha hivi, toa.
Unasema sasa nikitoa na kesho juu tu hauko wa maana, haujijui, haujui kama uko nani. Jichekelee kwanza, tena jichekelee sana, jicheke sana. Wokovu ni kukuhakikishia gisi umefanyika mtoto wa nani? Wa Mungu. Inakuhakikishia asena Roho anatushuhudia ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Magumu inakataliaka kumutu mwenye hawezake kuhamia muneno. Hii roho ya kukuwa nasema ha inaomba nanja vitia pale njo na mie ndaweza pale, huyo habita kuaka. Si ni wa miujiza. Akitia neno wake pale, jua gisi amevitia pale. Sasa ni wewe kuhamia munini? Muneno, na ile neno njo itakuzalia vile vitu. Sasa unangoyaka anje fanya hivi njo na mie ndafanya hivi, mara moja unapoteza. Anje fanya hivi njo na mie ndafanya hivi, unapoteza. Mungu unanifuata. Lakini sasa unaitika, ni kunapenda kila mtu akwe nasikia gisi iko capable. Wa mama o, wa dada o, jisikie uko capable. Ile unasikia uko capable, mie niko capable kujenga. Na wewe unajenga nyumba, na wewe libarikiwa. Si ni ili kila mtu akimwamini. Na wewe bana mwanga majiwe kuimani yako. Kuweye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na weye banaleta clé ya gari kuweye. Bie moto kuweye. Parcelle na kuya kuwe. Juu ni ili kila mtu. Ile kukuwa na jitiatia mu mafikiri manake huyu bwana, manake huyu bwana, hama pale haukuaminiaka njole bwana. Uliaminiaka Yesu. Oh, haya tu mapesa kama kuna tuwazia nini huku? Iko na bawazia nini? Haleluya. Haleluya. Hauya tu mapesa huku natuwazia nini huku sasa tutakula nini? Huku nalamukia hapo, kuna lamukia hapa njoo kubwanako. Si kuna lamukia ku Mungu. Kisha sufanye evaluation. Sio mwana umuite use bwanangu kule Mungu ametutendea hivi, Mungu amenibariki hivi. Ijulikane gisi kweli kuna lamukia kunani? Ku Mungu. Mungu nanisikie. Oh, ananiimaka za kutoa. Ehe, akwena kuimazo tu. Akwena kuimazo tu. Basi kuna lamukia huku nakia kamata nini? Mwenye halamuki yake huku tena enjo kuna lomba za kutoa. Kisha wewe kuna kiafa huku nini? Hanipake za kutoa, hanipake iko ili kila mtu akifanya nini? Akimwamini. Wewe njoo sasikia kutoa. Oh, shimama bie na wewe ufike kunivue yenyewe na utapendeza Mungu. Mungu anasema mimi nakupenda, unanipendeza, unanipendeza, mimi nafungula leo kwa ajili yako. Mungu ananisikia ba mama. Tingiza mama kule mwambie mutoke pale kukuwa na vimbana vimbana, oh, asa tuachilia, asa tuacha, asa tuacha. Bongo wenu. Ah? Mwenye hana bwana anangoyaka kwa nani? Siba viva sele biko huko. Biko naishi hai. Banangoyaka nanjo batumi. Mungu nanisikia. Tingiza tena le mama bien muulize ba viva sele biko huku na batoto biko nakula nini tena nakuta ashaka achana na bwana wa batu ye peke na batoto na Mungu. Ile mambo ya kudekia dekia muzambi ile mie siitakaki. Ushasikia kweli shimama na ile kweli. Mie peke hapa niko materiel didactique. Mama wa batoto saba. Na bajiku mbili. Maasi yangu iliachaka magari yote ya bwanangu naishi.
Lakini tena utiifu wangu ishakamrudishia zaidi ya magari yake yenye Mungu kuna nepa. Mungu nanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mumama, sema acha kukona kia kumaombi mekwa na kuya abudu. Kushindwa kwa abudu njo mshaka kwa waombaji mpaka na kumanyumbeni na kubatu gani maombaji. Meombake batoto ungenisaidia hata basi malagi ya batoto nishanje kosa. Umekuwa toka kumaombi kuna ndomba mwenye haombaki. Kumbuka bayomba yako, kumbuka bayomba yako. Naye kuna batoto wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mcheke na mie sana. Haleluya. Haleluya. Acha kwa na ukwe mama mwenye anasikiaka Mungu, mwenye kona Mungu. Anasema balidi balisuteniraka kazi ya Mungu. Abataye bwanake Lidi. Meba anasema Lidi balikuwa na soutenir Yesu mu evanjile. Basi banasema bwanake Lidi. Aha. Angalia tena mama mweko pembeni yako sio uko nasikia. Siska yako sombe tena ya komanda Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananisikia kweli? Ile mambo ya kukasirika kasirika, ushatoka huku biosha omba. Kwenda fika kule badi huyu bwana alienda na hatuacheza kukula. Ah? Mara mwa furaha yote nafanya nini? Inapotea. Hapana. Simama kwanza, ujishimamie na wewe na neno wa Mungu. Na wewe uko na temwanye njo Bwana. Nimebarikiwa. Mwache kujifanya amo wa bure. Mara moja ukuta mama ashaka kwa bure. Ah, une femme incapable. Tena ukimfuatilia na kufagia chini ya kitanda hawezake juu ya masusi. Kuepusete makiti hawezake juu ya tuashaka kwa wa bure kukila pwe. Tuhame pale. Ba mama msinichukie, mwache tu babatie munjia ya bien. Njia ya mzuri. Ah, mutatoa wewe ule ndo shimama shimama kwa Bwana. Walisema tutatoa, ulete, alete nini? Alete nini? Acha na weye kwanza na weye. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko na kubeba kwenye uko nafanya vitu takatifu. Unaweza na muomba na kupa niko na kushimanga, haiko bien. Kisha na kiazi toa tena nosha mkasiriki. Ah? Kasirani na kiazi haribishi. Mungu nanisikia na. Weza na weye kwanza kutoa yenye Mungu. Ba mama eh. Nishakafundisha mtu hastahili kukua mvivu. Si nishafundisha. Munayagisi hata Bwana anakukataza kwenda msoko. Unafanyaka kazi noko kwako ku parcel. Unatumikia kwako. Tulipokeaka puissance ya kucréer. Angalia gisi nota créer. Uko na $10 nunua kiposhe ya chuvi ukitie kwako. Batu wa quartier bayo gisi pale kuna kuwaka nini? Chuvi. Tu kwako pale mparcel. Mungu nanisikia pia kweli. Me hapana kuikala, mtu anaikala na ngoya tu kwa Bwana, haiko bien. Utamuwaka na mbio. Asa acha za ration tena unasema tulikuwa na kungoya hapa, tushashindwa kusaga bunga. Ziliishia kule musoko. Ah, tena atafute na za kusaga. Na mai tushakosa na za mai, mara moja tupe na za mai. Ah. Acha nofanye ile kitu. Leo ufungulikane na masusi susi mwitoshe. Ile comportement ya masusi haiko bien, inalumizaka.
Inalumizaka na wenye wanashinda na we nabo wanalumiaka juu ya masusi yako. Mtu hakwake na furaha, mtu anakuwa tu na mafikiri mafikiri. Mimi nakwambia kukuwa na bwana wa masusi na kila saa ni kuongea malamentation inachokeshaka. Na kukuwa na bibi wa masusi kila saa ni malamentation naye inachokeshaka. Lamusha kwa furaha ndani ya roho yako. Haleluya. Lamusha furaha. Furaha ilamuke ndani yako. Mi nataka kutana na jeune fille. Mi na regrette kukuta jeune fille mwenye naye hawezake na kutia tilo na rouge. Badi Esther banasema alikuwa mwema, Vasti mrembo. Me Esther habakumwachaka hivi, baliendaka mutia mushambre yenye banamupa na wakumupa vya kujipodoa. Soma Biblia mzuri. Kisha Esther alichaguliwaka tu na iko hivi. Uko na acha naweka tilo yako kapige ule. Sa mwanzo wako. Badie, sikulikuwa ka blocage. Hakuna gisi Esther afike kumfalme. Me Biblia inashuhudia pia akavaa mavazi ya nini? Ya kifalme. Kisha anamsogelea paka mavazi inafanya mfalme anakuwa metemete. Upako na mavazi, basi nikupe nini Esther? Unakuwa muzika hauyabeba mimba. Oro mimba kwa mama kabisa 3 mois ya mbele mbele hapa. Baba mama si mnanisikia? Unakutaka mama kunawa kabisa iko kazi. Sasa ungalifie unashindwa kukatiloka asubuhi na karushe kumidomo asubuhi. Sasa utakuwa na mimba utafananaka nani? Utataka kwa mzee kupita belle mère yako. Musika naye anakuwa di mimi naenda hivi. Ha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ni mafundisho biko natufunza gisi ya kukua. Hapa tunaanza leo. Tunaanza leo. Acha mtu akikuona asikie furaha ya Yesu. Dimashe tu njo bafie batajipodoa, batajipodoa, batajipodoa. Hauye kama wako ni wa lundi, hauye kama wako ni wa mardi, hauye kama wako ni wa mercredi, haujui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni bure, iko mubya mingi. Ni bure. Unakuta tu mtu tu ashaka kwa ni bure. Tuhame pale. Tuhame pale. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Usikwake nasema nishalunga, nishalunga. Aba baba, macho hapo. Sina kuambia mzee anatafutaka jeune fille. Hata Bwana kwe na upako ya namna gani, usijiachilie. Unawaza juu iko na upako, njoo haezi penda mwingine. Macho anaendaka kisha anakuwa naishi tu kujizuiza. Anataka penda tena sasa, baba nisamee macho yangu Mungu tena Yesu baba. Tena anataka penda tena, oh baba nisamee baba. Nihurumie. Anaomba kwanza nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu. Tena akifunga macho, oh baba, baba mimi nataka bebewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ja, unakuta bibi yake ashaka kwa giza. Ashaka tosha moshi. Tuhame pale. Atari jazwa ye na wewe jitengeneze. Na wewe jitengeneze, usikuwe napotea mu watu. Namba naona onekana hayo. Amina. Hapana ni bure, ndio maana mwa hautapakala na mafuta wangu kwanza haizi enda na nje. Bongo wako macho hapo inakuwa tu kuna ruka ruka sasa. Benye bashaka kuwa na nguvu za Mungu ndio banakuwa na jizuizi. Mimi nasema bongo ba papa.
Haleluya. Haleluya. Ile ni bure itoke. Si unaona saa unaokoka, itikisha kwanza nafsi yako gisi umeokoka. Ukishiitikisha gisi nafsi imeokoka na usikie ke umekuwa wa maana, jua umekuwa kwa Mungu. Ukishasikia gisi umekuwa wa maana, mara moja ukuwe nafanya kila kitu mumaana. Kila kitu mumaana, unajua hapa niko natukuza Mungu. Hapa niko na gonga diable. Hapa niko nafanya hivi. Haleluya. Maana unasikia shetani asipate kwenye hata nilogotee. Niko na mufata mukila pwe. Niko na mufata mukila pwe. Niko na mufata mukila. Atutatandika kitanda kuna sikia niko na gonga diable hata niwezee hapa. Hata kama uko na sukula masani niko na gonga diable. Uko na repasser niko na gonga diable. Hata nini ile esprit njo iko naenda mara moja. Ile umaana inaendaka. Kisha umaana sasa inaenda kuletea kitu kia maana. Wewe unaona jua siko mtu bure na naomba mimi nakuwa na vitu vya bie. Na kila kitu wangu naomba kikue bie. Kila kitu wangu naomba itukuze Mungu ikue tu bie. Na kinywa mara moja nakusaidiaka, kinywa inakuwa nasema niko wa maana. Ile kibakuli yangu ni ya maana. Ile vere yangu ni ya maana. Ile dra yangu ni ya maana. Ile ni ya maana. Kila kitu ni ya maana. Na bwanako ni wa maana, na bibi yako ni wa maana. Na inakusaidiaka mara moja. Unakuta hata we bwana ukijua gisi uko wa maana na bibi yako ni wa maana, ukikutanana na ka bijou utakaleta. Ukivala ka bijou katatukuza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukivala hii nguo itatukuza Mungu. Me bwana naye akijikuta ama wa bure hafatake kumbukia na bibi kitu. Lakini senye tunakuwa najisikia mambo maana, utapenda na batoto wako bakwe bie, na nini kwe bie, chakula yako ikwe bie, kila kitu yako ikwe bie, nitukuze nani? Mungu. Niko nasikilikana kweli? Niko nasikilikana bie? Haleluya. Mie senye Mungu anasemaka ase batu benye biko na masous-vêtements za kukatika katika bende zichoma. Mimi nasema mtu anaweza bakia kwa kweli tu na sous-vêtement ya kukatika katika. Siko kujizarau ile. Iko kujizarau eh? Mungu siku mwana tengenezesha mtu mwa hivi, mpapa mwa hivi. Erezema ilikuwa kama nyumba, mengi kwa kama kanisa, siyuwe. Ase makilote yako ya ndani enda zitosha zote, sizishaka katika, zishaka kwanza jipe. Wewe unasemaka tu juu ni za ndani. Juu ni za ndani. Kilote shaka isha kwa manjani, me mtu angali na vala ya se juu ni ya ndani. Unakuta kwa sengle mtu haifulake. Ba papa mko najua gisi sengle natokeaka hapo hivi. Uko mubiengine huku kisha senglesha haleluya usifiwe haleluya, na sengle na inaisha tu hapo. Kisha sengle na inaonekana mo mchafu. Kisha batu banasikia haya mtu waku anakosa kama kesu kisha hapa njoje akitengeneza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta sous-vêtement mtu anaivala hapa hivi kushaka katika hapa hivi. Me sa munavalaka masentire yenu unakuta sentire ishashuku huku chini. Kisha hapa hivi kuna katika. Sasa Mungu analeta geste, unama shimama. Unama kisha hapa sipolo inajisumba. Sous-vêtement hapa inakatika. Ile niko bure inaenda kafika timu mpaka na kuma sous-vêtement. Maana kuanzia leo mtu angwe na contrôler sous-vêtement. Amina. Haleluya.
Sasa unaunama unakuta huku kuna katika. Watu tena nao wanachafukia tena pale. Ubarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko ya bie sana senye mtu kameme alijifanya wa maana mukila pwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Alo, mnipokee tena. Huko nasikia kunasema mkono wake haiko mfupi kutubariki, lakini maovu ndio inatutenga naye. Sasa ile kujizarau mpaka kuzuvetma, kujizarau kule mumasengle, kujizarau mako nakuta mtu ashaka jizarau mpaka tu anabakia gisi anataka. Tuhame pale. Acha leo ukoe wa maana. Na kila kitu yako kwa naifanya mu maana. Unaaranje kila kitu kwa kuna nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Chapia tena neno mikono e. Humu ndani mkikuwa safi inapermetraka na kila kitu ya mtu ikuwe safi. Kuko Roho Mtakatifu mwenye anendaki kunaongoza mtu mukila jambo. Anendaki kunasema fanya hivi, fanya hivi, kuwa hivi, kuwa hivi. Wewe unaweza neglige juu shaka jineglige. Lakini kama unajiconsidere na utakuwa unafanya gisi kunasema. Na utakuwa na kwa gisi kunasema na mpaka utakuta unaosha kuwa bien. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na batu nakuta sasa jifanya mo wa bure kukula inomba kulie kumabibakuli ya kuzeeka. Bageni njo ba maana. Bale njo batakulia mubiabie. Meye haiko wa maana na kulia mtuletee tu vile vibakuli. Vile vibakuli yangu msikuwa na vigusa ni vya bageni. Mapla zile ni za bageni. Bageni njo ba maana. Me weye huku wewe huku wa nini? Wa maana nyi hata mtakulia kwa mapla plastiki bo tuende tu. Hata mtakulia kwa mapla ya namna gani twende. Hata vitakuwa ye twende. Me vile vibakuli ni vya bageni. Mpaka na hospitali ushakefanya moya maana na iwekea madraza mzuri. Mtu kunawekea zambi. Draza mzuri na termosi ya mzuri ya hospitali, blanketi ya mzuri ya hospitali. Unaya kule batu banandaka ona mtu kwanza, inomba banakuta kwanza. Na kwako Mungu anakuvizitaka. Inomba Mungu anakuwa nakuta kitanda yako naye iko bien. Kitanda yako iko safi. Kitanda yako naye amo lala salama. Juu bageni kukuvisite kwa hospitali na Mungu kukuvisite munyumba yako, mwenye unaweza heshimia kumwingine njoo wa wapi? Kisha we hauko pale juu ya magonjwa. Magonjwa haiko yako, hapana. Usikwake nawekea magonjwa. Nikamwambia hapa mimi nasema sasa mimi nakutu kukambala kuko ndegea ya magonjwa. Kikumi. Mama kikumi karibu. Kisha mama kikumi anakuya, kila mtu na kikumi yake juu ya magonjwa. Ndegea ya magonjwa. Yenye liacha Mungu ananileta humu njoo hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na sasa mumetabiri magonjwa, maana mmesema humu mkwe na kwa magonjwa. Mpaka kuwekea batu lare ya magonjwa. Tutakuwa naanza wekea na basharati. Lare ya basharati. Tingiza mwenzako kwanje umuulize, busharati na magonjwa ya mzuri kwingine njoo ya wapi? Yenye hailumizake roho kwa wapi? Yenye Mungu anapenda njoo ya wapi? Unasikia Mathayo 8:17 aseme alichukua magonjwa yetu yote na udhaifu wetu wote. Gisi alikuwa anatosha kubatu mapepo ba Marie Magdalene za Mbaraga, njo gisi alikuwa anatosha na magonjwa na kubagonjwa.
Maana magonjwa na busharati bote biko muklase hii moya. Kisha wewe unakuwa unasema ndegea ya magonjwa, nasema laki mtatia na ya wazinifu. Juu vyote Mungu havitaki. Msitie ndegea pale mumekaribisha nini? Magonjwa. Kama Mungu atakuwa anapenda kusaidia mgonjwa, atakuwa kanasema. Mara mwana anataka msaidia kiroho na nini? Na kimwili. Mwende mtengenezesha juu iko na kwenye ale nikosea njo kwenye ile magonjwa ilipita. Kisha kama mtamwachia na sukari mnamwachia. Amen. Haleluya. Oh, madrasa za hospitali. We Mkristo unaweka madrasa hospitali. Uko natabiri magonjwa. Ile yote ko tu mie niko wa bure, mimi na tu sana saa mimi naweza fani, mimi naweza gonjwa. Muweke madrasa ile, hapana kuzichezea. Ile niko wa bure. Hamisha hayo mfamia munani yako, muweye kule ndani, tosha hayo na mubatoto wako. Tangaza tangaza, sema niko wa maana. Termosi yangu haiko tena ya hospitali. Madra zangu haiko tena za hospitali. Maana usikie ke mibakuli yako haiko tu ya bageni na utakuwa na kulia ndani. Maplango haiko tu ya bageni na mimi nitakuwa na kulia ndani. Mako nasikia na wewe valorize. Haleluya. Ujivalorize. Hapana kujitiatia nyuma. Amina. Tucheke tena. Cheka sana. Tena ucheke. Haleluya. Ubarikiwe. Ona kutaka mtu ashe lala na bila kurese. Ye tu ni wabure, anaweza lala na bila kurese. Oro sare toka kwake asubuhi alirese. Mesaa kulala jusha kwa busiku analala bila kusukula meno. Sangapi mapepo haita kufunyanga? Sitafuatilia ile mchafu wa kumeno. Kisha nilota mbaya, nilota mbaya, ulilala na sombe kwa kumeno, ulilala mafute kwa kumeno, ulilala. Hiko saa hivi vitu kidogo kidogo, mehe yeye inatretaka batu. Mungu ananisikia na? Angalia kwanza mwenzako mwambie mimi najiulizaka pourquoi sijibi wake, kumbe hii nayo hiko hayo. Hii ya kujideconsidere hiko hayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na manyumba zenu msikuwe nazifanya mo za bure. Tangazia mwenyeko pembeni yako. Usikuwe naingia mnyumba ngo na viatu ya sima, unaingia mo na viatu. Viatu ushafika nao muko naona ile toilette pale. Muko naiona? Unakuta iko dushe tena iko toilette. Kisha unatoka kule na mai, si hivi? Kisha unataka uingie munini? Munyumba na viatu. Unaya mchafu ngapi imebeba pale? Ushapita pitu kuna migulu, unafika mnyumba batu. Mwenye nyumba asha igoropa bie na kuona tagisi na takata haikwambia tani anze tosha nini? Viatu. Tingiza mwenzako unaogopiaka kumigulu wako nini hauna wake. Benye basukulake maviato ze zinanukaka. Ukikuta mtu ashaingia na viato mwa batu, viato yake samwe inanukaka. Mungu anisikie. Makongomani tujipange. Tujipange badi. Ukivukia tena magonjwa benye banayalaka kule ku mahopito za Kampala ni bakongole. Bakongole ndio wanayala hayo. Paka mie nikafikaka kwanza mimi naangalilia bie mimi nasema tu tunapasha kuwa na gonjwa gonjwa avec raison. Ukivukia tu hapa hivi Uganda hapa customer kubenye bashavuka bataelewa. Na munyumba yenyewe hamuna sima, mtu anatandika kama hivi. Sorte sa bashe. Toujours viato iko inabakia wapi? Nje. Toujours viatu iko inabakia nje. Na kweli ukimedite bien viatu na kanyakaka na kwenye bare tapika, viatu na kanyakaka kwenye bare koyola, viatu na kanyakaka kwenye bare fanyia kaka, viatu na kanyakaka.
Maana nakanyakaka pabaya. Kisha unakuya na ile pusiere timu mpaka munini? Munyumba. Haiko bie, heshimisha na nyumba yako. Nyumba yako naye kwa ya maana. Mie unakuta mtu anasema hapana muingie na viatu mko batumishi ya Mungu, basi ile pusiere yenu ni baraka. Mimi nasema soma Biblia mzuri. Biblia inasema kwenye habata tukaribisha njo kwenye tukungutie nini? Mavumbi. Me kwenye bata tukaribisha tutangaze nini? Salama. Ushatupokea, acha tutangaze salama. Umu hatutakungutia mo mavumbi. Tutatangaza njoo salama. Tingiza mwenzako use, mimi najua leo. Juu muko na ile tabia, hapana, viatu yenyu ni baraka, viatu. Roho yetu njoo baraka kuweye. Sababu kunasema miguu. Si unaona sasa tunasemaka ninajiweka chini ya miguu ya Mungu. Mimi najua iko chini ya neno ya nani? Ya Mungu. Na ile neno njoo roho. Wakisema uko chini ya miguu ya Mama Blanche, maana uko chini ya neno ya mwenye Mama Blanche iko na pana. Na ile neno njoo roho wake. Sasa utanipokea, ukinipokea na neno yenyewe mimi nabeba, nitakuwa nimetembelea mwako. Tunaelewana? Sema na nyumba yangu ni ya maana leo. Sema nyumba yangu ni ya maana. Sema nyumba yangu ni ya maana. Haleluya. Wewe kutaka hata mtu kuna goropa mewe ushapita tu na viatu tu. Bo utanikomprendre, utanipardonner tu. Unapita kwa kugoropa tu ne badi hata hivi. Tingiza mwenzako mwambie asili ya kwenu usikuwe nenda ingiza manyumba za batu. Wewe ukuta juu mtu anabebana na asili ya pauvreté. Paka taende ingiza hayo na mnyumba ya batu. Bakambiaka nyoka mavumbi utafanya nini? Utakula. Pusiere tusikuwe na ibebea manyumba. Mungu nanisikia na. Haleluya. Cheka tena. Tena cheka sana. Batasema unajisikiaka na nyumba mwenye njo ya wapi? Bakia kimya juu kila mtu anasemewaka huko. Kila mtu anasemewaka. Hata bali kusema wewe kunafanya protection, kunafanya mwako ama mwa maana. Mwako mnakuwa mwa maana. Amen. Unakutaka huku Dar es Salaam. Ule mpapa mweme nabambia alikuwa premier ministre wa Mkapa. Iko nafungula lase. Anatosha lase kumgula, anafungula, anaingia. Anatosha viatu. Sasa usiko mtu mkubwa. Tingiza mwenzako mwambie na lase nafunguliwaka. Juu usiingize mchafu mwa batu. Buvivu naye naletaka tu magumu. Acha kwa wewe ufanye nyumba yako kwa ya maana, basi kwa naleta mobikozi. Acha pita kule kwenye mtu alitapikia tena na kikozi kinatokea wapi? Kumbe ni mgeni mwenye aliingia. Tuhame pale. Haleluya. Ukwake anaangalia tasa mchana hivi nyumba yenyewe watu wanaingia ingia kama na maviatu. Hata bali goropa sai. Ukiingia mo na madizere onze utakuta musha kwa saki kivukutu mwake amubai. Me nyumba yenyewe wanaingia kama bila viatu, munakuwaka tu hewa nzuri. Hewa nzuri, si mimi nabambia. Mtu ashafanya busafi, batu banaingia, batu banaingia dizere mara moja nyumba inakuwa saa yenyewe haikugoropewa. Inakuwa mchafu. Tuhame pale. Angalia mwenzako sema lakini si njoo kweli tunakufaka nini? Tunakufaka nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimeoshwa. Hapa mazambi zimetoka, njia ya baraka inakuwa sasa. Jua anasema na uchafu wowote usikue kwenu. Paka kaambia watoto wa Israeli, mwenye ndakutaka hema yake na kwako mchafu siwezi mpigania vita. Bakikuwa nakuta nyumba yako na iko mchafu, magonjwa itaingia. Vitu vya mbaya vitaingia. Njo tusimame bien, tusimamishe Mungu. Acha bakukusema baseme, me weye nosha simamisha kwanza nani? Mungu. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe tena. Shangilia neno eh. Shangilia, shangilia tena. Acha roho ikuwe safi na vitu wako vyote vikuwe safi. Amen. Jikazie pale, asifanyeni nguvu kwa kuingia. Tujikaze, tukue wa maana. Na mkinywa wako siku yake nasema siyue kama ndaweza. Paulo akasema tunaweza yote katika Kristo anayetutia nguvu. Ukikiri mema, ujue mema ndio itakufikia. Mama, tufungie pale mu Proverbe. Proverbe chapitre 12 verset 24.
Mithali 12:24. Tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Mkono wa wenye bidii utatawala.
12 14 nisamee. 12 14.
12 kumi na nne. Tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Mtu atashibishwa kwa mema, kwa matunda ya kinywa chake, na mtu atarudishiwa matendo ya mikono yake. Amina.
Amen. Mtu atashibishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikwake na kiri ke hautaweza. Kiri utaweza. Yote nyo kuna panga na sai. Pangia muimani kule muwezo ya nani? Ya Mungu. Wewe usipangie muwezo wako, pangia muwezo wa Mungu. Fanya vitu muule ule Mungu umuishi wa miujiza. Na kuomba unakutaka mtu unashaomba kunivo haki. Mie Mungu kinipa taka triangle, basi utakuwa umenisaidia omwe na nimepata kwa kupumzikia. Kweli triangle utapumzikia ndani? Utatia wese wapi? Nafasi ya kusugulia masahani utapatia wapi? Pandisha imani. Baba, mimi nataka unipe fazi ya kabambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba na nyumba nzuri, kisha unaanza pratique na unakuwa na kiri, mie ndajengaka nyumba ya maana. Na mwingine mie mimi najua tu Mungu atanipaka nyumba ya maana. Mimi najua tu Mungu ile yase yenye uko nasema njo tashiba. Ukikuwa nasema kwa bure, hakuna vya kuwezekana, hauna kenye unaweza weza, tutashiba ile hali. Mekuwa nasema yenye unajua. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Acha ubarikiwe. Amen.